Ya mshikamano, na tusikubali kwa namna yoyote kugawanywa kwa misingi ya dini. Tusikubali. Waislamu, Wakristo walisimama na Mwalimu Nyerere wakamwombea Mungu. Tena wazee wa Kiislamu walimfungisha mpaka saumu. Yeye mwenyewe Mwalimu anasema kwenye hotuba zake, nilifunga Bagamoyo nikamuomba Sheikh Ramia nipe aspro, ikawa hakuna. Akanambia subiri kidogo. Baada ya kufuturu akanambia nikupe aspro. Nikamwambia sasa hivi kichwa hakiumi tena. Kaombewa dua na Waislamu. Mwinyi kaombewa, Mkapa kaombewa, Magufuli kaombewa, na huyu aliyoko sasa tumuombee. Tumuombee. Tusikubali. Alafu ajabu, wewe kijana wa Kiislamu, kijana wa Kikristo, unahamasishwa na mtu ambaye hayuko hata Tanzania, yuko Canada, yuko Marekani. Na ukitazama hata ile shakhsia yake, ukitazama shakhsia yake anatembea uchi. Huyo ndo anakuhamasisha ukavunjwe mguu. Hasara itakayopatikana ni kwenye familia yako. Kama ni mume, hasara kwa mkeo. Kama ni mke, hasara kwa mumeo.